Wameeleza wanavyoni, wameeleza mambo kama haya katika vitabu vao ambao ni mahufadhi. Wewe leo umewatukana. Hapa nimethibitisha vitu viwili, mnyama kuzungumza na mnyama kuzungumza kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Sasa ya tatu ambao kwamba nataka kumweka huyu sawa ni mnyama kuzungumza kwa lugha fasaha ya Kiarabu kuhusu mimba ya Mtume Muhammad. Kitabu hiki hiki kinachoitwa Sharhul Allamati Zarqani, kitabu hiki mujalladi ya kwanza, kitabu ambao kwamba ni juzu ya kwanza, ukifungua safha ya 202, safha ya 202, hadithi iliyoko warawa Abu Nuaim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana min dalalati hamli Aminata bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dalili za Nana Amina kubeba mimba ya Mtume Muhammad, anna kulla dabatin liquraishin nataqat tilka llaila, wanyama wote wa Makureshi walizungumza usiku huo wakati Nana Amina alipobeba mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikiza na kusomesha wewe mimi, nisikize kwa uzuri, ustaajabu ukaanza kutukana wanavyoni waliozungumza maneno kama haya na mambo yamethubutu yako. Wanyama wa Makureshi walizungumza usiku ule wakati Nana Amina alipobeba mimba ya Mtume Muhammad. Waqalat, wanyama walikuwa wakisema humila bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kwamba amebeba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa rabbil Kaaba, twaapa kwa Mola wa Al-Kaaba. Maneno ya nani? Ya wanyama hayo. Twaapa kwa Mola wa Al-Kaaba. Wa huwa imamu dunya, huyo alobebwa na Nana Amina ndiyo atakuwa ni kiongozi wa dunia. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin,
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
atakuwa ni kiongozi wa dunia. Wasiraju ahliha, na nitaa kwa watu wake. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na nitaa wasiraju ahliha, na nitaa ya watu wake. Walam yabqa sarirun limalikin min muluki dunya illa asbaha mankusa, hakikubakia kitanda cha mfalme yoyote katika wafalme wa dunia wakati Nana Amina alipobeba mimba Mtume, walipopambaukiwa wafalme kama wale vitanda vao, illa asbaha mankusa, vitanda vao wakipambauka asubuhi vimependuliwa upande wa pili. Subhanallah, Mtume hajazaliwa bado, yuko matumboni, miujiza mikubwa imetokea. Hii hadithi haijafika mwisho. Kabla sijaimaliza, nataka nimlete tena mumsikie azungumza tena yaliyoko katika Barzanji kuyapinga. Hiyo atakao kupinga ndio nitakumalizia kifungu hiki kingine. Msikizeni.
Lisitoshe hilo, tia akilini mwenyewe. Watabasharat wuhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha lbahariya.
Sallallahu alayhi.
Watabasharat wuhushu lmashariqi walmagharibi wadawabuha lbahariya, wakapeana bishara wanyama wote wa mashrik na maghrib na wanyama wa baharini. Wanyama wa baharini walikusudiwa wanyama wote wa baharini. Kwa hivyo kwa kauli kama hii ni kuwa ndovu wa India alimpa bishara ndovu wa Voi kwamba kuwa mimba imebebwa.
Wakawambia mmepata habari hapa hapa kwa ndovu jirani walioko Mackinnon Road. Sasa ndovu walikuwa wakipeana maasiliano ya kisampuli hii. Na kasa wa ndoa akampa bishara kasa wa Dodori kwamba nakupa bishara kwamba kuwa mimba imebebwa.
Na Nkidhi wa Shindambe alimpa bishara Nkidhi wa Kivakani kumwambia nakupa bishara mimba imebebwa.
Na kasa wa ndoa akampa bishara kasa wa Dodori kwamba nakupa bishara kwamba kuwa mimba imebebwa.
Na Nkidhi wa Rasini alimpa bishara Nkidhi wa Shwei kumwambia nakupa bishara mimba imebebwa.
Hamusikii uzuri watu wa Maulidi, hamusikii uzuri watu wa Maulidi,
Twasikia uzuri, tena twasikia uzuri sana,
si wazima nyinyi.
ni wazima. Naam, nafikiri mmemsikia. Kinachomstaajabisha hapa, vipi wanyama wa baharini walikuwa wakipeana bishara kuhusu mimba Mtume? Ndio linalomstaajabisha, yuwapinga hili, hakubaliani nalo. Ndo hadithi sasa nataka niimalize. Hadithi ndo naimaliza sasa kukujibu hicho kipande ulichokizungumza. Hiyo uliozungumza wewe sasa ndo nakumalizia hadithi. Hadithi inaendelea. Wafarrat wuhushu almashriq ila wuhushi almaghrib albisharat. Wakakimbia wanyama wa mashriq mpaka kwa wanyama wa maghribi albisharat, kwa kupeana bishara kwamba mimba ya Mtume imebebwa. Wakadhalika ahlul bihari, hapo sasa wakadhalika ahlul bihari, na pia halikadhalika walioko baharini, watu ahlul bihari yubashiru ba'dhuhum ba'dha, kwamba wanyama walioumbwa ambao kwamba wanaoishi ndani ya bahari, yubashiru ba'dhuhum ba'dha, walikuwa wakipeana bishara. Wakadhalika ahlul bihari yubashiru ba'dhuhum ba'dha, walahu fi kulli shahrin min shuhuri hamlihi nidaun fi al-ardi wa nidaun fi samai an abshiru faqad ana an yadhhara Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam maimunan mubaraka. Tumepata ushahidi kamili ya kwamba wanyama wa Makureshi walizungumza kwa lugha fasaha ya Kiarabu kuhusu mimba ya Mtume Muhammad. Isitoshe walioko baharini unavodai wewe wasemaje?
Kasa wa ndoa akampa bishara kasa wa Dodori kwamba nakupa bishara kwamba kuwa mimba imebebwa.
Pia taka ujue na Nkidhi wa Shindambe wa Rasini alimpa bishara Nkidhi wa Kivakani kwamba nakupa bishara mimba imebebwa. Kwa hivyo mambo kama haya yako, sio ujisemee, ujiropokee maneno. Hadithi hii ni nilioitoa mimi, hii ni hadithi ni dhaifu. Hii ni hadithi ni dhaifu. Ukienda katika hichi kitabu ambacho kwamba nilichokisoma mimi kuitwa hii ni hadithi, ukisoma hadithi yenyewe yaanza safha ya 202 na yamalizikia safha ya 203, utapata kwamba hadithi hii ni dhaifu. Kitu ambacho kwamba ni kikubwa sana nataka kukieleza kabla sijaeleza kuhusu masala ya hadithi dhaifu, nataka niendelee kidogo mwanzo, kisha alafu niwaambie ili niwatahadharishe na maneno ya mawahabi ya kwamba hadithi ni dhaifu. Bahero hapa imethubutu ya kwamba haya maneno wameyataja wanavyoni na mmoja wape hapo ni yuko ni sahaba Ibn Abbas.
Wanavyoni ambao kwamba ni mahufadh, wanavyoni ambao kwamba ni mahufadh wamezungumza masala haya. Wanavyoni ambao ni mahufadh, maneno haya wameyazungumza katika vitabu vao, na sahaba ambao kwamba ni Ibnu Abbas amezungumza. Leo umewatukana wewe kwa chuki zako ulikuwa hufikiri haya maneno mwenye Barzanji ameyazungumza, ukaanza kumshambulia katika kitabu chake, ati na wewe wajifanya ati watakumtoa makosa kwa chuki zako na chuki na watu wa Maulidi, ukaamua kumtukana mpaka katika kitabu chake kusema kwamba ni propaganda zilizoko katika Barzanji,
Propaganda zilizoko katika Barazanji na vitabu vyote ambavyo wao wanavitegemea kuhusu maulidi ama kuhusu sherehe za mazazi ya Mtume. Propaganda zilizoko katika Barazanji.
bimaana kwamba zilizoko katika Barzanji zote ni urongo. Ndugu Waislamu, maneno kama haya, wanyama kuzungumza kwa lugha fasaha Kiarabu, wanyama kupeana bishara, Imam Suyuti ameeleza katika kitabu chake, Wakad dhakarahu al-Imam Suyuti fi al-Khasa'is al-Kubra, kitabu chake ukienda utapata mambo kama masala kama haya. Alafu na pia wakadhalika al-Allama ad-Dahr Shihabuddin Ahmad Ibn Hajar al-Haythami fi kitabi al-Minah al-Makiyya fi Sharh al-Hamziyya ameeleza pia maneno kama haya. Na pia halikadhalika wadhakarahu al-Imam Ali ibn Burhan ad-Din fi kitabihi As-Sirah al-Halabiyya, mujalladi ya kwanza, ukifungua safha ya 72 utapata maneno kama haya ameeleza. Na pia Ibn Abbas ameeleza, ambaye ni sahaba. Na pia ukienda katika Al-Bidayah wa Nihaya, Al-Imam Ibn Kathir ameeleza. Kadhalika qala Al-Qastallani, Al-Qastallani katika kitabu ambacho kwamba hapo nacho hapa, juzu ya kwanza, asemaje? Asema Al-Qastallani wa an ghairihi, safha ya 204, wa an ghairihi, yani na isokuwa Ibn Abbas, ina maana kuna sahaba mwingine waliozungumza wa an ghairi, isokuwa yeye. Matamko haya, matamshi haya yamezungumzwa na wanavyoni, na sahaba Ibn Abbas ameeleza wa an ghairi, na isokuwa yeye Ibn Abbas, ina maana masahaba wengine asemaje? Lam yabqa fi tilka al-layla, haikubakia katika, lam yabqa fi tilka al-layla darun, haikubakia katika usiku ule, wakati Nana Amina alipobeba mimba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikubakia nyumba yoyote illa ashraqat, isipokuwa iliingia nuru, wala makanu illa dakhalahu nur, na mahala pia, wala makanu illa dakhalahu nur, na pia mahala isipokuwa kuliingia nini? Kuliingia nuru. Wala dabbatun illa nataqat, na pia wanyama walifanya nini? Walizungumza. Na haikuwa wanyama isipokuwa walizungumza. Ndugu zangu Waislamu, nataka kuwatahadharisha kitu ambacho kwamba nataka kuwatahadharisha ni maneno ya mawahabi. Utasikia watakujifanya wana elimu sana wao. Utasikia wasema hadithi ni dhaifu hiyo. Sasa kama hadithi ni dhaifu haitumiki? Ukimsikia mtu azungumza hivyo, jua hakusoma, hana lolote. Hakuna mwanachuoni, wanavyuoni minal muhaddithin waliokataa kwamba hadithi dhaifu haitumiki, hakuna. Mimi nimekupa challenge, niambie wanavyuoni gani wenye kujulikana, wenye kutambulikana ambao kwamba waliokataa hadithi dhaifu kutumika?
Hadithi dhaifu inatumika isipokuwa tu katika mambo ya hukumu, masala talaka, masala nikah, masala bei, masala haram na halal, masala hayo yote ingia katika jumla katika masala hukumu, ndio hadithi dhaifu haitumiki. Lakini hadithi dhaifu hutumika. Hadithi ikiwa ni maudhui ndio hadithi ambayo kwamba haitumiki. Hadithi niliyoitoa mimi ya kuthibitisha mnyama kuzungumza kwa lugha fasaha Kiarabu na wanyama baharini kupeana bishara, hadithi ile ni dhaifu. Pengine watu watakuwa wana mushkil, vipi ile hadithi ni dhaifu bana? Hiyo hadithi aliyoitoa huyu ni dhaifu. Nataka kufundisha kitu kimoja. Hadithi, hakuna mwanachuoni hata mmoja wanavyoni wa hadithi ambao kwamba walisema kwamba hadithi dhaifu haitumiki. Hadithi dhaifu hutumika. Hadithi ikiwa ni maudhui ndo haitumiki. Ikiwa mtu amesoma mustalah alhadith na ajua, amesoma kwa uzuri, afahamu, ajua kwamba hadithi dhaifu hutumika. Qala al-allama sahibu sirat al-Halabia, kwamba amesema mwanachuoni mwenye sera ya Halabia, kitabu chake ndo hiki, amesema, na huyu ndiye ambaye kwamba ni miongoni mwa wanavyoni waliothibitisha hadithi ya mnyama kutamka kuhusu mimba ya Mtume Muhammad. Katika kitabu asemaje? Safha ya 3 ukifungua, ambapo kwamba kitabu kenyewe kituko juzu ya kwanza, asemaje? Wala yakhfa anna siyara tajma'u as-sahiha was-saqima wadh-dha'ifa wal-balagha wal-mursala wal-munqati'a wal-mu'dhala duna al-mawdhu'i, ya kwamba wala haifichiki ya kwamba tisera imekusanya sahihi na saqim na dhaif na balagha na mursal, munqati' na mu'dhal, ya kwamba seira, vitabu vya seira ambavyo kwamba vinavyosoma katika madaris zote, ni lazima ujue ya kwamba seira imekusanya hadithi ambayo ni sahihi, hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, hadithi ambayo kwamba ni saqim, hadithi ambayo kwamba ni mursal, hadithi ambayo kwamba ni balagh, hadithi ambayo kwamba ni munqati, hadithi ambayo kwamba ni mu'dhal. Ndio ukienda safha ya 4 asemaje? Waliya'lami talibu anna siyara tajma'u ma saha wa ma qad ankara, ya kwamba na ajue yule talibul ilmi mwenye kutafuta elimu, ili ajue ya kwamba seira imekusanya yalosihi na ambao hayakusihi, ambao ni dhaifu. Vitabu vya seira vyote vinavyosoma katika madrasa zote, vitabu vya seira zimekusanya hadithi ambayo ni sahihi na hadithi ambayo kwamba ni dhaifu, kumaanisha kwamba hadithi dhaifu hutumika. Bado nakusomesha tu mimi, kisha hata shukrani huna. Lako kubwa utatoa kaseti kunitukana, na hilo sijali mimi. Toa kaseti unitukane utakavyokuntukana, lakini nakwambia na mimi sitochoka kukusomesha, nitakusomesha. Ukizungumza neno ambalo kwamba ni kosa, umeenda kinyume na qalul ulama, umeenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammad, umeenda kinyume na Qur'ani, nitakuweka sawa. Sitochoka na sitochoka na kusomesha tena. Adhkari ya Imamu Nawawi, adhkari ya Imamu Nawawi. Niko katika kufundisha, kukufundisha wewe na kuwafundisha wafuasi wako ambao na wao wameshikilia kwamba hadithi dhaifu, hadithi dhaifu, hadithi dhaifu hutumika. Adhkari ya Imamu Nawawi asemaje? Qala al-ulamau, Imamu Nawawi katika adhkar, qala al-ulamau min al-muhaddithina wal-fuqahai wa ghairihim, ya kwamba wamesema wanavyoni, si mwanachuoni, wanavyoni, minal muhaddithina, wanavyoni wenye kuelewa masala hadithi ambao kwamba ni muhaddith, wal fuqahai, na wanavyoni wa kifiqhi, wa ghairihim, na iso kwa wao, wasemaje? Yajuzu, hufaa, Wayustahabu al-amalu, na imependekezwa kutumia fil fadhaili, katika fadhailul a'mal, watarghib, na kumfanya mtu morali, yani kufanya mambo mema, kumtia mtu morali ili apate kufanya mambo mema. Watarhib, na kumtishia mtu kuepukana na mambo mabaya. Bil hadithi dhaifi, kwa kutumia hadithi dhaifu. Jamani, si maneno yangu, adhkari ya Imamu Nawawi. Kwa hisani yako tukua ufungue safha ya 36. Imamu Nawawi asemaje? Qala ulamau, kwamba wanavioni wenye kuelewa masala hadithi na wanavioni wa kifiqhi kwa jumla na isokuwa wao wasema kwamba hufaa kutumia hadithi dhaifu katika fadhailul a'mal, wafaa kutumia hadithi dhaifu katika kumtia mtu morali kufanya ili apate kufanya mambo mema, na pia wafaa kutumia hadithi dhaifu katika kumtahadharisha mtu, kumtisha mtu ili aepukane na mambo mabaya. Waruhusiwa ma lam yakun mawdu'an, isiwe tu ile hadithi nini ni maudhui. Ina maana hadithi hata kama ni dhaifu waweza ukaitumia kwa mujibu wa aqwalul ulama, maneno ya wanavyoni wenyewe wamekubaliana wote kwa jumla ya kwamba hadithi dhaifu hutumika katika fadhailul amal, tarhib, kutoa visa, mambo mingi, isipokuwa tu hadithi isiwe ni maudhui. Hadithi hii si maudhui, iko katika daraja nini? Hadithi hii ni dhaifu. Kwa hivyo na sisi tutashika maneno ya wanavyoni, madamu hadithi hii ni dhaifu tutaitumia kwa mujibu wa wanavyoni, na nimekutolea vitabu nikakusomesha vitabu, nimekutolea kukusomesha wewe, kukufahamisha mwanafunzi ambao kwamba fahamu yako ndogo, kukufahamisha kwamba hadithi dhaifu yatumika, na watahadharisha pia na watu kwa maneno mawahabi ya kwamba hadithi dhaifu, hadithi dhaifu, kama wamesoma sana hizo seira ambazo kwamba mnazosoma katika madrasa zenu. Nakwambia wewe Bahero, hiyo madrasa yako unaosomesha hao wanafunzi unaosomesha, hizo vitabu vya seira zilizoko ndani ni hadithi dhaifu, ni hadithi sahihi, ni hadithi saqim, ni mursal, munqati. Kwa hivyo lazima ufahamu. Na sisi mazungumzo kama haya tunazungumza, tuna ithbat kamili. Mwenye Barzanji alipozungumza masala kama yale, wanyama kuzungumza kwa lugha fasaha ya Kiarabu na wanyama kupeana bishara, ni kwamba amejua ipo hadithi imethubutu japo ni dhaifu, amezungumza madabu katika kueleza fadhila za Mtume Muhammad, hadithi ameitegemea, na pia wanavyoni halikadhalika mahufadh wameeleza maneno kama yale katika vitabu vao. Hafidh ni mtu aliohifadhi hadithi 100,000 isnadan wa matnan, kwamba amehifadhi hadithi kwa isnadi yake, mpokezi kumpokea fulani kumpokea fulani mpaka kwa Mtume Muhammad, ndio huitwa hafidh, mtu aliohifadhi hadithi lake. Ndugu zangu Waislamu, kuna jambo la kusikitisha sana. Jambo la kusikitisha ni kwamba Bahero asema wenye kusoma maulidi ni manaswara, sio Waislamu. Na si jambo ambalo kwamba nyinyi pengine mtashtuka sana. Nitamleta mbele yenu mumsikilize atakapokusema adai ya kwamba sherehe za mazazi ya Mtume ni mambo ya kinaswara na ni mambo ambayo kwamba fanya na watu ambao sio Waislamu. Msikilizeni atakapokuzungumza.
Nawaambieni tena, hakuna kitu kinachoitwa sherehe ya mazazi ya Mtume, hakuna. Nawaambieni tena, hakuna kitu kinachoitwa sherehe ya mazazi ya Mtume, hakuna. Haya ni mambo ya kinaswara, haya ni mambo ya kinaswara, na haya ni mambo ya wasiokuwa Waislamu, na haya ni mambo ya wasiokuwa Waislamu. Nyinyi siku zote sherehe tu ya mazazi.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mumemsikia alivyosema ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa sherehe ya mazazi ya Mtume Muhammad, ya kwamba haya ni mambo ya kinaswara na ni mambo ambayo kwamba hufanya na watu ambao kwamba si Waislamu.
Nawaambieni tena, hakuna kitu kinachoitwa sherehe ya mazazi ya Mtume, hakuna. Haya ni mambo ya kinaswara, na haya ni mambo ya wasiokuwa Waislamu.
Ni kwamba sisi tukisoma Maulid, Ahlu Sunnah Wal Jama'a, tunaposoma Maulidi kwamba sisi ni manaswara si Waislamu. Kwa mazungumzo alivyozungumza mlivyomsikia kwamba haya ni mambo ya kimanaswara, ni mambo ambayo kwamba si ya Kiislamu. Sasa hapa ni kwamba sisi wenye kusoma maulidi, huyu bwana ni kama ametukufurisha kwamba sisi makafiri. Ajabu kubwa ni kwamba, angalieni chuki jamanini, huyu mtu ana chuki mbaya sana. Katika chuki zake kila kitoka seti kutukana na maulidi, sasa amefika hadi sasa kututukana sisi kwamba makafiri si Waislamu. Mmemsikia nyinyi wenyewe alivyosema ya kwamba haya ni mambo kinaswara na ni mambo ambayo kwamba ya wasio Waislamu. Kwa hivyo sisi kwa mujibu wa maneno yake ni kwamba sisi tunapofanya mambo haya kwamba sisi makafiri sio Waislamu. Subhanallah, subhanallah. Tuambiwa sisi sio Waislamu jamanini, ambao kwamba wenye kusoma maulidi kwamba sisi makafiri. Na hapo wewe umekufurisha wanavyuoni wengi sana, kwa sababu ni mahufadhi zaidi ya 50 wanaojulikana dunia mzima, na vitabu vao vategemewa na vasomwa. Umewakufurisha wote. Na pia umemkufurisha shekhe lako Ibn Taymiyyah. Umemkufurisha shekhe lako Ibn Taymiyyah, kwa sababu Ibn Taymiyyah katika kitabu chake kinachoitwa Iqtidau Siratil Mustaqim, kitabu hiko Ibn Taymiyyah ameunga watu wa maulidi, amekubali maulidi na akasema katika hicho kitabu ya kwamba wenye kusoma maulidi wanapata ujira mkubwa, ajrun adhim, wanapata ujira mkubwa. Jamanini, kwa hisani zenu na waomba mnaonisikiliza mimi na Bahero, nendeni mukakitafute kitabu kinachoitwa Iqtidau Siratul Mustaqim cha Ibn Taymiyyah. Ameunga maulidi na kusema wenye kusoma maulidi ya kwamba wana ujira mkubwa. Kwa mujibu wa maneno yako, hata pia shekhe lako amemkufurisha wewe.
Tena Wakristo sherehe yao siku moja tu kwa mwaka, basi kimalizika sherehe hiyo hawafanyi tena, hungoja mpaka mwakani siku moja. Nyinyi Waislamu ambao mwadai wapenzi wa Mtume, nyinyi Waislamu ambao mwadai wapenzi wa Mtume, mumewazidi hata Wakristo kwenye itikadi mbovu.
Inkuwaje tena kutuambia Waislamu? Usishatuambia sisi makafiri.
Nyinyi Waislamu ambao mwadai wapenzi wa Mtume,
Inkuwaje tena kutuambia sisi Waislamu? Ushatuambia sisi makafiri, manaswara, watu ambao kwamba sio Waislamu wenye kufanya sherehe za kuzaliwa Mtume. Inkuwaje tena kutuambia Waislamu? Subhanallah. Lakini nataka kuwafahamisha kwamba katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni Mtume pale aliposema kwamba yoyote atakaye kumwita mwenzake ni kafiri na yule mwenzake akawa hana ukafiri, ukafiri hufanya nini? Humrudia mwenyewe. Sisi umetuita sisi ni makafiri, kumaanisha kwamba haya mambo kinaswara ni mambo ambayo kwamba hufanya wasio Waislamu. Kwa mujibu wa maneno yako ni kwamba sisi sio Waislamu. Lakini jua kwamba unapomuita mwenzako ni kafiri na ule mwenzako kwamba akawa ule ukafiri hana, ukafiri hukurudia wewe mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa mimi nitakoma. Kitu ambacho kwamba cha kumalizia ni kwamba Mwalimu Ali amenituma mara pili, akwambia mbona hujamjibu mpaka sasa? Kwa sababu alinipa salamu nikupe ya kwamba upambane na yule mwanafunzi wake, ziliwekwa shilingi 100,000 ili uende upambane na yeye katika mashindano ya kuhifadhi Qur'an, lakini ajabu hukujibu. Na si uzuri kitu kiambiwa, afadhali ungejibu, sema sawa nitakuja ama siji. Mpaka sasa hatujapata jawabu lako. Sisi tusubiri jawabu lako ili upange muhadhara, tusubiri jawabu lako ili ukutanishe na ule kijana ambao kwamba ni mwanafunzi wa Mwalimu Ali, mweke nyinyi pamoja mshindane katika kuhifadhi Qur'ani. Mpaka sasa jawabu hujalitoa, lakini ujue salamu nimetuma tena mara pili nikupe, ujibu siku gani uko tayari. Kitu ambacho kwamba cha mwisho ni kwamba mpaka hapa mimi nitakoma.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kutoka kaseti hii ya 4, na insha Allahu Taala itatoka kaseti ya 5 kuzidi kumsomesha na kumfahamisha mwanafunzi ambaye kwamba anaitegemewa katika itikadi ya Wahabi kwamba ni shekhe mkubwa, lakini mpaka sasa bado mwanafunzi. Nitaendelea kumsomesha insha Allahu Taala. Na mimi nakwambia kila nikikusomesha wewe toka kaseti unitukane, kwa sababu wajulikana wewe huna lengine, huna hoja, hoja zako kutukana watu tu. Kwa hivyo mimi kila nikikutoa kaseti nikikusomesha wewe toa kaseti unitukane, lakini na mimi nakwambia sitochoka kukusomesha, nitakusomesha mpaka uone barabara ya sawa. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قد تمم الله مقاصدنا وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم. ببركة النور شافعنا، ببركة النور شافعنا، جوده وفضله علينا عم، جوده وفضله علينا.